Hapa na mimi nikiwa ni mwenyeji nimekuja hapa mara nyingi kwa nyakati zote, usiku, mchana, asubuhi nimekuwa nikija hapa. Tumeona pia tuna vijana ambao wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo tulizozikusudia. Na mfano mzuri tumeona hapa muda sio mrefu, kuna wenzetu wapo kwenye maeneo haya hawafanyi biashara zile ambazo zinakubalika kwenye macho ya sheria, zinakubalika kwenye mila na desturi zetu sisi wa Tanzania, na zinazokubalika pia kwenye macho ya Mungu. Kuna watu hapa kazi yao ni utumiaji wa kilevi, hususan bangi. Bangi wako vijana wengi kwenye maeneo haya wameendelea kutumia hapa. Na nichukue fursa hii pia kushukuru sana wenzetu wa jeshi la polisi. Wamefanya hapa operation kadha wa kadha kwa ajili ya kupambana na wanaotumia bangi na madawa mengine ya kulevya. Tumekuta wako hapa. Lakini pia tuko hapa na vijana ambao hawana shughuli yoyote anayoifanya. Yuko hapa tu anazurura, hana kitu anachouza, sio beach boy, sio kitu kingine chochote kile anachofanya. Wako hapo. Na haya mambo sasa ndiyo yanapoteza taswira mzuri na heshima na mapato zaidi ya eneo letu la Coco Beach. Ndiyo maana serikali kupitia manispaa yetu ya Kinondoni katika nyakati tofauti tofauti tumeona tuje na mpango mahususi kadiri tunapopata fedha ya kuboresha eneo hili, na hii inafanywa na manispaa, lakini pia na kushirikiana na wadau mbalimbali kutegemea na mradi wenyewe. Na awamu ya kwanza sote tutakuwa na mashahidi kama ambavyo imeelezwa mwanzoni, hapakuwa na vibanda hivi, lakini miaka ya 20, 20, 21 tumeweza kujenga hapa vibanda hivi vizuri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, na kwa kweli vikabadilisha muonekano, lakini pia na kuvuta watu wengi kuja kufanya biashara. Lakini tumeona tumefanya hii, sasa hivi hali ikoje? Kama ambavyo tumeona tuna vyoo tumejenga hapa vya kisasa, lakini watu wamejenga na vyoo vingine, lakini hali ya mazingira ndiyo hiyo, na uchafuzi wa mazingira umeendelea, mmomonyoko wa udongo umeendelea. Ndio manispaa imekuja na mpango mzuri wa kusema tuweke pavement. Tuweke pavement hapa ili sasa kila mtu anayetoka mbali, na uzuri tunaona wageni wako hapa wamekuja, wageni waje wengi zaidi kutembelea, na hii Coco Beach inafahamika dunia nzima. Kwa hiyo tupatengeneze hapa pawe na pavement, pawe na vibanda vizuri vyenye hadhi na heshima ya watu kubadilishia nguo, wa kila mtu, wa kila hadhi, wala sio vya namna hii. Lakini tuweke hapa pia mifumo ya kisasa inayotusaidia kufanya biashara zetu vizuri, kama wifi, mitandao hapa ya internet tuiweke hapa, tufunge hapa na taa za umeme na taa hapa, ili tufanye biashara nyakati za mchana, tufanye biashara nyakati za usiku, muda wote tuweze kupata biashara, tuweze kuuza bidhaa zetu mbalimbali. Huo ndio mpango wa manispaa. Na katika namna yoyote ile niwahakikishie ndugu zangu nyinyi ambao tumejumuika hapa wote, tulibadilisha haya mabanda. Je, tuliuza? Hapa kuuzwa, ni wafanyabiashara walirudi. Tumeweka pavement pale, pameuzwa? Hapajauzwa. Kwa hiyo hata haya sasa hivi yanayotaka kuja kufanyika kwenye wingi hii ya Coco Beach B ni mwendelezo wa uboreshaji wa hapa. Kwa hiyo hofu ya kwamba pengine hapa pameuzwa, amepatikana bilionea wa kuja kuweka hapa, mimi niwahakikishie hakuna bilionea. Kama ni bilionea basi ni Dr. Samia na serikali yake kwa ujumla. Kama ni bilionea ni mkurugenzi wa manispaa, ni mstahiki meya, ndio wanaotafuta fedha za kuja kufanya maboresho hapa kama haya maboresho mengine. Kwa hiyo asiwadanganye mtu kwamba hapa ametokea tajiri mmoja likubwa, ametokea hapa bilionea mmoja mkubwa anayetaka kuwanyanyasa wananchi wa kawaida wanaojitafutia kipato, wa kiume, wa kike na wengine wote kwenye eneo hili. Hiyo ni kauli ambayo ni wapotoshaji kwenye maeneo haya. Tuwahakikishie maendeleo yote yatakayokuja, lengo lake ni kuboresha mazingira mazuri ya kibiashara kwenye eneo hili, tutunze mazingira, na hasa la tatu ni kuhakikisha kutanua wigo wa fursa na kuleta watu wengi zaidi, na hivyo tuongeze kipato. Kwa hiyo wale wafanyabiashara walioko hapa Watakuwa accommodated, watahuishwa kwenye huo mradi, kwenye haya maboresho kama ambavyo maboresho mengine yamefanyika huko.